Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wakazi wa kata mbili zilizopo halmashauri ya wilaya Korogwe mkoani Tanga wamemshukuru Rais Samia kwa kuwapatia kiasi cha shilingi bilioni 3.8 kwa ajili ya ujenzi wa daraja lililopo Mswaha darajani. Shukrani hizo wamezitoa mara baada ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga, Rajab Abrahaman, kuwasili katika eneo linalojengwa daraja hilo ili kujionea maendeleo ya ujenzi huo ambao bado mwezi mmoja na nusu ukamilike.
Eneo hili lina mamba, lina mamba wengi. Watoto wetu tumepoteza vifo vya watoto wengi katika eneo hili pamoja na watu wazima. Mheshimiwa Mwenyekiti, daraja hili linaenda kusaidia watu kutoka kata ya Mswaha kuja kata ya Magila Gereza, kuunganisha huduma ili iweze kuwa sehemu rahisi za watu kupata huduma. Eneo la Mswaha linalima mkonge pamoja na mazao ya chakula ambacho mwanzo walikuwa wanapata shida ya kuzunguka zaidi ya kilomita 15 kutoka Majengo kupitia Korogwe eneo la Mgombezi ili kuweza kuja katika eneo la Makuyuni kwenye soko la kimataifa. Lakini kwa sasa daraja hili litakapokuwa limeisha unatumia tu kilomita 4 mpaka 3 kufika katika daraja, kufika katika soko letu la Makuyuni. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupunguzia adha hii ambayo tulikuwa tunaipata sisi wananchi wa maeneo haya, ambapo hata kwenye huduma ilikuwa unambeba mtu mgongoni ili akaweze kupata huduma. Lakini daraja hili litakapokuwa limeisha litakuwa limetuboroshea huduma zote.
Hapa watu wamekwenda na maji, tena sio mara moja. Kaburi nyingi tunazo hata hapa chini tumezika watu. Lakini hii yote tunachokishukuru ni hii serikali yetu ya awamu hii ya sita, mama yetu kama alivyozungumza mzee mbunge hapa kwamba aliiona hii kero yetu tulionayo, na kwa kweli tunashukuru kazi hii iliyofanyika. Tumeshirikiana na hawa wajenzi wetu wa daraja na mpaka hivi sasa kama hivi mlivyoikuta.
Mbunge wa Korogwe Vijijini Timotheo Mnzava alieleza kuwa changamoto hiyo ilipelekea wananchi hao kuvuka kwa ngalawa huku wakilipia shilingi 1000.
Tunatumia ngalawa, wanalipa shilingi 1000, wanavuka kwa ngalawa. Kama ngalawa haipo, biashara imekwisha. Mtu anakwenda kujifungua, ngalawa imechelewa, anajifungulia hapa hapa kwenye hili eneo. Baada ya kumweleza Mheshimiwa Rais kwenye ile mkutano, alituita pale pale baada ya mkutano watu wa TARURA, akatoa maelekezo, na kwa awamu ya kwanza ndio akatuletea shilingi milioni 164 kikajengwa kivuko hicho hapo cha miguu na pikipiki ili watu waweze kufanya usafiri. Lakini baadaye Mheshimiwa Rais akaona haitoshi, akakubali kutoa bilioni 3 na milioni 800 kwa ajili ya ujenzi wa daraja la kudumu. Hapo awali tulikuwa na daraja kwenye eneo hili, lakini lilibebwa na maji wakati wa mvua nyingi na tulikaa zaidi ya miaka 5 bila kuwa na daraja. Kiukweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya jambo hilo, na tunaamini daraja likamilika litatusaidia sana kufanya shughuli zetu vizuri.
Meneja TARURA Godfrey Bwire amesema kuwa watahakikisha muda uliobakia wanakamilisha mradi huo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, muda uliopita tangu mradi uanze kutekelezwa hadi sasa ni miezi 16.6 sawa na asilimia 92.5 ya muda wa utekelezaji. Kiwango cha maendeleo ya utekelezaji wa mradi kwa ujumla ni asilimia 94. Ujenzi wa daraja hili kwa sasa uko katika hatua za mwishoni za ujenzi, sehemu ya juu ya daraja kwa maana ya deck slab.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajab Abrahaman alitumia fursa hiyo kuwasisitiza wanaotekeleza mradi huo kuhakikisha wanakamilisha ujenzi wa daraja hilo kwa muda uliopangwa.
Lakini ndugu zangu, unapoona mradi kama hivi, tunaposema rais ameleta fedha, ujue ni fedha nyingi sana. Wajibu wetu kumwombea rais wetu aendelee kumpa afya njema, aendelee kumpigania ili aendelee kutusaidia sisi wa Tanzania. Nyinyi wananchi wa maeneo haya, wa kata hizi, ndiyo mnafahamu hasa adha mlioipata. Mmesema wenyewe hapa kwamba hapa tuna makaburi tu jirani hapa hapa ambayo ndugu zetu waliozama katika mto huu, lakini walioliwa na mamba maeneo haya haya, lakini walizama na wakaliwa na mamba kwa sababu ya ukosefu wa daraja hili la kudumu. Lakini Mheshimiwa Rais ameamua kutuondolea adha hiyo na kero hiyo.
Kwa hiyo ni mtu wa kumwombea sana Mwenyezi Mungu. Lakini na sisi tuendelee kumuunga mkono kwa kuilinda miundombinu hii. Wapo watu wachache wakorofi na akili wanazojua wao wenyewe. Anaweza akaja hapa akaamua tu yeye na wenzake na nyundo kubwa wakavunja, ili mradi wakate nondo hizi wakauze. Watu hao lazima tuwakemee na lazima tuwaambie kwamba miundombinu hii ya serikali, serikali huwa inatoa fedha nyingi sana kutusaidia sisi wananchi. Kwa hiyo wajibu wetu kuilinda na kupeana elimu wananchi wote kwamba miundombinu hii inatusaidia sisi wenyewe. Ukimwona mtu anakuja kuharibu miundombinu hii, uelewe mtu huyo anatuhujumu sisi wananchi wenzake. Tusikubali. Tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kuiunga mkono serikali kwa kuilinda miundombinu hii. Niwaombe wananchi wenzangu, kwa haya makubwa aliyofanya Mheshimiwa Rais, tuseme sisi 2025 hatuna rais mwingine zaidi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Uchaguzi wa mwakani 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji pamoja na vitongoji, tuseme hatuna zaidi ya viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Wenye viti wote wa vijiji kwenye mkoa wetu wa Tanga watokana na Chama cha Mapinduzi, wenye viti serikali za mitaa watokana na Chama cha Mapinduzi, wenye viti wa vitongoji watokane na Chama cha Mapinduzi. Kwa nini? Kwa sababu chama hiki kikiahidi kinatekeleza. Chama hiki kiliahidi, rais aliahidi, rais ametekeleza, ameitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuondolea adha wananchi wa maeneo yote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini katika mkoa wetu wa Tanga ambao sisi ndio viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga.
Daraja hilo ambalo limejengwa kwa muda wa miezi 8 limefikia 94%. Nikiripoti kutoka wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Raisa Saidi wa Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.